Yake kwa sababu yeye ndo anaachilia kibali cha wimbo gani utoke, wapi niende kuhudumu, nini ambacho nifanye kwa wakati gani. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa neema yake, lakini niseme tu namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwendelezo wa kazi zangu za kila mwezi, lakini na mwendelezo pia wa huduma za hapa na pale. Namshukuru Mungu sana pia mwaka 2026 umekuwa ni mwaka wa kuhesabu baraka sana, kwa sababu umekuwa ni mwaka wa baraka sana na nyimbo nyingi zimekuwa zikifanya vizuri. Mi bana, nimekuwa inspired na kuimba kupitia mama yangu. Alikuwa anaimba kwaya inaitwa Parapanda Kwaya pale Mbeya, na alikuwa anaimba sauti ya pili. Kwa hiyo mama kibonge wa Yesu. Yes, so alikuwa tukienda kanisani nikimwona anaimba pale, basi mimi nilikuwa nabarikiwa sana. So kupitia yeye nikawa inspired, nikaanza kuimba kwaya nikiwa shuleni, nikiwa pale pale kanisani kwenye kwaya ya watoto, nikahamia tena kwenye kwaya ya Paradiso ambayo ni ya vijana. So huko nimepata experience na nimejifunza nini maana ya utumishi, ndo mpaka leo hii amepatikana kibonge wa Yesu. Naam.